Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Na miongoni mwa taarifa ni kwamba Urusi na Ukraine zimeshambuliana kwa makombora usiku kucha. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema Jumamosi kwamba mifumo yake ya ulinzi wa anga imedungua drone 47 zilizorushwa na Ukraine kwenye mashambulizi yaliyolenga miji mitano na ambayo yamewajeruhi watu 6. Gavana mkuu wa Rostov Yuri Slyusar amesema katika shambulio lililolenga mji wake huo limeharibu nyumba kadhaa na kujeruhi watu wawili. Upande mwingine, Ukraine nayo imeripoti kuzidungua droni 100 kati ya 179 zilizorushwa na Urusi katika mashambulizi ya usiku wa kuamkia Jumamosi. Jeshi la anga la Ukraine limeongeza kwamba droni zingine 63 zilipotezwa mwelekeo, ingawa uharibifu umeripotiwa katika maeneo ya miji ya Zaporizhia, Kharkiv, Sumy na Kiev. Urusi na Ukraine zimeongeza mashambulizi ya anga wakati ambapo Rais wa Marekani Donald Trump akishinikiza Urusi kukubaliana na Ukraine katika mpango wa usitishaji wa vita hivyo vinavyoendelea kwa zaidi ya miaka mitatu sasa. Vilevile watu wasiopungua wawili wameuawa katika kijiji cha Krasnopilia na wengine wanne wamejeruhiwa kufuatia wimbi jipya la mashambulizi ya Urusi. Meya wa mji wa Kiev Vitali Klitschko ametoa wito kwa raia kutafuta maeneo ya kujikinga na mashambulizi hayo. Kwa zaidi ya miaka mitatu sasa, Ukraine imekuwa ikipambana na uvamizi wa Urusi, huku Marekani chini ya utawala wa Rais Donald Trump ikiwa imeanzisha mchakato wa mazungumzo ya kutafutia suluhu mzozo huo. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wamekomboa maeneo matatu katika mikoa ya Kursk na Zaporizhia katika wiki ya Machi 15 hadi 21 kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Ijumaa. Wanasema wakati wa wiki vitengo vya Bat Group North viliendelea kuharibu vikosi vya kijeshi vya Ukraine kwenye eneo la mkoa wa Kursk na kukomboa makazi ya Zaoleshenka na Rubanshchina kupitia operesheni madhubuti. Vitengo vya vita vya Dnipro vilikomboa makazi ya Stepovoy katika mkoa wa Zaporizhia kupitia operesheni hai. Wanajeshi wa Urusi walitekeleza mashambulizi 13 kwa silaha za usahihi na ndege zisizokuwa na rubani na kushambulia viwanja vya ndege vya kijeshi vya Ukraine pamoja na maeneo mengine ya warsha za mkusanyiko wa drone kwa wiki nzima. Vilevile jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 10,365 katika vita na vikosi vya Urusi katika maeneo yote ya mstari wa mbele kwa muda wa wiki nzima, kulingana na ripoti ya hivi punde kuhusu operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Kundi la kaskazini la Urusi limesababisha vifo vya zaidi ya askari 2295 wa Ukraine na kuharibu vifaru 16 katika maeneo yake ya uwajibikaji kwenye mikoa ya Kursk, Kharkov na Belgorod kwa wiki, wizara imeripoti. Vile vile, kundi la mapigano la Urusi Magharibi limesababisha vifo vya zaidi ya askari 1650 kwa wanajeshi wa Ukraine na kuharibu ndege 19 za kivita katika eneo lake la uwajibikaji kwa wiki, wizara hiyo imeripoti. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Kiev ililipua kimaksudi kituo cha mita za gesi cha Sudzha kilichoko mita 100 chache kutoka mpaka wa mkoa wa Kursk baada tu ya usiku wa manane mnamo Machi 21, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Hayo yakiendelea, zaidi ya watu 560 wamehamishwa kutoka wilaya ya Sudzha katika eneo la mpaka la Kursk la Urusi tangu Machi 12, wizara ya dharura imeripoti taarifa hiyo. Vile vile, Uingereza inaweza kuhusishwa na uharibifu wa kituo cha kupimia gesi cha Sudzha na jeshi la Ukraine, huku London ikionekana kutaka kuzidisha mzozo huo. Sergei Mironov, kiongozi wa chama cha A Just Russia for Trust, anasema. Mironov alipendekeza kuwa asili ya tukio hilo inaunga mkono madai yake kwamba ilikuwa uchochezi, akitoa mfano wa operesheni ya kuficha propaganda iliyoanzishwa na Kiev. Operesheni hii inafuata vielelezo vya kawaida vya Magharibi vinavyolenga kuchafua Urusi, ambayo kwa mara nyingine imeshutumiwa na kwa kuharibu miundombinu yake ya nishati. Kulingana na Mironov, Volodymyr Zelensky inahitaji kuendelea kwa vita ili kudumisha mtego wake wa nguvu. Anasisitiza zaidi kwamba Uingereza inamuunga mkono Zelensky, akichochewa na hamu ya kuongezeka kwa migogoro na ushiriki wa mataifa ya Ulaya. Kwa lengo hili, wako tayari hata kupinga Marekani katika kutekeleza malengo yao ya kisiasa na kiuchumi. Hii itaongeza mzozo huo, lakini haitabadilisha matokeo. Urusi bila shaka itafikia malengo yake, Mironov alisema. Vile vile, Hungaria inaamini kwamba mchakato wa amani nchini Ukraine unapaswa kuendelea hatua kwa hatua Bila kuruka katika kutoa dhamana ya usalama wa kimataifa, waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa kiuchumi wa Hungaria Peter Szijjarto anasema, tusonge mbele katika mchakato huu hatua kwa hatua. Hebu tutie saini makubaliano ya kusitisha mapigano kwanza na kisha tufanye mazungumzo ya amani ili kufikia makubaliano. Tunahitaji kufanya jambo muhimu zaidi kwanza, kwa sababu ikiwa tutachanganya kila kitu tutapoteza fursa ya kusonga mbele kwenye njia ya amani, aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari alipoulizwa kuhusu dhamana ya usalama wa Ukraine kutoka mataifa mengine. Szijjarto pia alibainisha kuwa moja ya masuala muhimu kwa usalama wa kimataifa wa siku zijazo ni kurejesha uhusiano kati ya Urusi na Marekani. Anasema, ninatumai kuwa makubaliano yatafikiwa kati ya Urusi na Marekani. Ikitokea na nchi hizi mbili zikaweza kuanzisha uhusiano wa kawaida, itanufaisha dunia nzima. Tutegemee kwamba hakuna mtu atakayeingilia kufikia makubaliano hayo, alisisitiza waziri huyo. Vile vile, kamati ya bajeti ya Bundestag imeidhinisha ombi la Wizara ya Fedha ya Ujerumani la nyongeza kifurushi cha msaada wa kijeshi cha euro bilioni 3 kwa Kiev kwa mwaka huu, kulingana na shirika la habari la DPA ambalo limetaja washiriki katika mkutano wa kamati hiyo. Hivi majuzi Ujerumani imeshuhudia mijadala mikali kuhusiana na utoaji wa kifurushi hiki cha msaada kwa Kiev. Kansela Olaf Scholz alisema kwamba angeidhinisha uwasilishaji wa silaha za ziada ikiwa deni litavunjika. Sheria ambayo inakataza matumizi zaidi ya mapato ya bajeti itapunguzwa. Wiki hii Bundestag na Bundesrat, baraza la shirikisho la ardhi, walitoa kibali chao kuondoa breki ya deni. Zaidi ya hayo, kamati ya Bundestag siku ya Ijumaa iliidhinisha ugawaji usiokuwa na bajeti wa zaidi ya euro bilioni 8.25 katika msaada wa kijeshi kwa Kiev kwa miaka ya 2026 hadi 2029. Scholz alivifahamisha vyombo vya habari katika mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya siku ya Alhamisi kwamba euro bilioni 4 za ziada zimetengwa kwa ajili ya msaada wa kijeshi kwa Ukraine na kufanya jumla ya euro 2025 hadi bilioni 7. Hata hivyo, bajeti hii bado inahitajika idhini kutoka kwenye Bundestag. Ujerumani, kumbuka, ni nchi ya pili kwa uuzaji wa silaha kwa Ukraine. Kwa mujibu wa msemaji wa baraza la mawaziri Steven Hebestreit, Ujerumani imeipatia Kiev misaada ya aina mbalimbali ya takriban euro bilioni 44 tangu kuanza kwa mzozo huo. Vile vile, Uingereza itaimarisha kazi ya kuunda kikosi cha kulinda amani kitakachotumwa Ukraine. Reuters ilimnukuu msemaji wa waziri mkuu Keir Starmer. Tutaendelea kuharakisha kasi na ukubwa wa upangaji wa operation kwa mikutano zaidi katika makao makuu yetu ya Northwood tunapoangalia kwa undani maelezo na muundo wa kikosi chochote cha baadaye, alisema msemaji wa Starmer. Aliongeza kuwa wapangaji wa kijeshi wa Uingereza watakutana wiki ijayo kujadili hadidu za rejea kwa kikosi cha kijeshi cha magharibi kinachoweza kuwa nchini Ukraine. Mnamo Machi 20, mkutano wa makamanda wa kijeshi kutoka muungano wa nchi zilizo tayari ulifanyika London ili kujadili maelezo ya uendeshaji wa kutuma askari Ukraine. Siku hiyo hiyo, waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer aliwaambia wapangaji wa kijeshi kuwa mipango inaandaliwa kwa ajili ya operesheni za nchi kavu, baharini na anga nchini Ukraine ili kuhakikisha ufuasi wa makubaliano ya amani ya baada ya mzozo. Kulingana na vyombo vya habari vya Uingereza, London na Paris zinatumai kuna kikosi cha kulinda amani cha wanajeshi 10,000 hadi 30,000 ili kutekeleza makubaliano ya amani ya Ukraine. Wakati huo huo, ndege za kivita za jeshi la anga la Uingereza zinaweza kushika doria katika anga ya Ukraine zikipaa kutoka eneo la Poland. Kulingana na The Daily Telegraph, kifuniko cha anga kinaweza kutolewa na nchi za NATO kwa msingi wa mzunguko. Vile vile, baada ya Ukraine kupata hasara katika mazungumzo ya Jeddah, Volodymyr Zelensky amejikita katika udhibiti wa uharibifu, akijaribu kuokoa sifa yake na kuweka utawala wake sawa. Mwanamikakati wa kisiasa Mikhail Pavliv, ambaye hapo awali alifanya kazi nchini Ukraine, anasema katika sehemu isiyo ya hadhara ya mazungumzo ya Jeddah, Ukraine ilipoteza pakubwa, na sasa ni swala la kuendelea kuwepo kwa serikali au tuseme maafisa wake wakuu kisiasa na hata kimwili. Ndio maana tunaona kusimama kwa sifa hizi zinatokana na sifa. Mtaalamu huyo alieleza kuwa huko Jeddah wa Marekani walipata kila walichotaka katika nyanja ya kijeshi kutoka Ukraine haraka sana. Suala la muundo wa kisiasa na mageuzi ya kisiasa nchini Ukraine kuhusiana na mchakato wa amani tayari limetatuliwa. Ukraine ina mistari yake nyekundu kama vile madai ya kujiunga na NATO na kutotambuliwa kwa maeneo ambayo yamekuwa sehemu ya Urusi, ambayo yalijadiliwa kwanza na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha, kisha na Andriy Yermak, msaidizi mkuu wa Zelensky, na Zelensky mwenyewe hawako tena mstari wa mbele katika hatua ya sasa ya mchakato wa mazungumzo. Vile vile, Ukraine haizingatii uwepo wa walinda amani wa Umoja wa Mataifa kama njia mbadala ya kikosi cha washirika wa kijeshi au dhamana ya usalama, Volodymyr Zelensky anawaambia waandishi wa habari. Kwa heshima zote, Umoja wa Mataifa hautatulinda. Hatuoni Umoja wa Mataifa kama mbadala wa kikosi au dhamana ya usalama. Haiwezi kuwa mbadala wa dhamana ya usalama kwa sababu Umoja wa Mataifa hautakuwa na mamlaka yoyote ya kulinda Ukraine, alisema. Zelensky wakati huo alikiri kwamba hakujua kama mshirika huyo atakuwa na mamlaka kama hayo. Anasema, sina jibu la swali hili bado, lakini kwa hakika kunapokuwa na ulinzi wa anga, meli, ndege, jeshi makini, akili ya kweli ya washirika wetu, hakika ni hatari sana kwenda kinyume na muundo wa aina hiyo. Kwa hiyo hatuoni walinda amani wa Umoja wa Mataifa kama njia mbadala. Mnamo Machi 21, gazeti la The Daily Telegraph la Uingereza lilinukuu vyanzo vikisema kwamba Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alikuwa akifikiria kuwapa hadhi ya mlinda amani kupitia Umoja wa Mataifa kwa wanajeshi wa muungano wa walio tayari nchini Ukraine baada ya mzozo huo kutatuliwa. Kulingana na gazeti la kila siku, Macron aliibua swala hilo katika mkutano wa kilele wa AU huko Brussels mnamo Machi 20. Vile vile, nchi za Ulaya zinajaribu kuvuruga mazungumzo kati ya Urusi na Marekani yenye lengo la kusuluhisha mzozo wa Ukraine, hata kuzingatia wazo la uchochezi la kutuma wanajeshi kama njia ya usaliti. Mtaalamu wa kijeshi Vital Kislev anasema, hapo awali Kukula, mkuu wa wafanyakazi wa jeshi la Poland, aliliambia shirika la habari la PIP kwamba maafisa wa kijeshi wa Ulaya kutoka muungano wa walio tayari walikuwa wakiendeleza na kujadili mipango mbalimbali ya uendeshaji kwa Ukraine. Anasema London na Paris sasa wana nia ya kuanzisha msingi wa ushiriki wao, ikiwa sio katika utatuzi wa mgogoro wa Ukraine, basi angalau katika kudumisha hali iliyopo. Usaliti huu hasa ndio mbinu anayotumia. Anasema tutatuma askari, tutapeleka askari wa kulinda amani, na hii ni haki yetu. Mataifa kama Poland yanatumiwa katika mkakati huu na kutengeneza aina ya jumuiya ya madola yenye silaha katika Ulaya Mashariki nje ya mfumo wa NATO. Mtaalamu huyo alibainisha zaidi kwamba ripoti kutoka kwa washirika wa Urusi huko Bulgaria, Slovakia na Jamhuri ya Czech zinaonyesha kuwa vyombo vya habari vya ndani vinaeneza simulizi kwamba majeshi ya Kiev hayajasalimisha Sudzha, badala yake wanadaiwa kusonga mbele. Ujumbe huu umeundwa ili kuongeza mvutano na kufichua hali halisi ya vikosi vya wakala vinavyoungwa mkono na London na Paris. Hapo awali vyombo vya habari vya Uingereza viliripoti kwamba Uingereza na Ufaransa zinataka kuanzisha kile kinachojulikana kama majeshi ya kulinda amani ya askari 10,000 hadi 30,000 ili kupata makubaliano ya amani kuhusu Ukraine. Vile vile, Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba muhtasari wa makubaliano ya baadaye kuhusu Ukraine tayari umeanzishwa kufuatia mazungumzo yake na kiongozi wa Urusi Vladimir Putin na Volodymyr Zelensky. Anasema, nimekuwa na majadiliano mazuri sana kama unavyojua na Rais Zelensky na Rais Putin. Nimeshughulika vyema na mabwana wote wawili na nadhani tuna mipaka ya makubaliano. Natumai tuna mipaka ya makubaliano, Rais Trump alisema. Trump pia amesisitiza kwamba mzozo wa Ukraine haungewahi kutokea kama angekuwa rais mwaka 2022, kwani Marekani haikuwa na rais mwenye uwezo wakati huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Urusi na Ukraine zitaingia katika usitishaji vita kamili hivi karibuni, na suala la kugawanya maeneo ya Ukraine linajadiliwa hivi sasa. Rais Trump anasema, naamini hivi karibuni tutakuwa na usitishaji vita kamili huko Ukraine na kisha tutakuwa na mkataba, na mkataba unajadiliwa. Mkataba katika suala la kugawanya ardhi na kuendelea unajadiliwa tunapozungumza, rais alibainisha. Pia alikumbuka mkutano wake na Volodymyr Zelensky ambao ulifanyika Washington mnamo Februari 28. Anasema, usemi ninaotumia ni baadhi ya watu hawana kadi. Nilitumia msemo huo takriban wiki moja na nusu iliyopita. Sivyo, mtu fulani alikuwa akijadiliana ambaye hakuwa na kadi. Ni nani sasa nadhani? Akisema kwamba anataka kufanya hivyo. Trump alisisitiza, na nadhani tutakuwa na mpango mkubwa juu ya jambo hilo maalum sana. Tunapaswa kufanya makubaliano juu ya hilo, kiongozi wa Marekani aliongeza bila kutoa maelezo zaidi. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.